So yeah, after 14 years raiyaa isiyo ya kawaida ina go on stage this year. So dude, how you feeling, man?
You guy, niko fit kabisa na feel poa kabisa. Nimekuwa nikireminisce na ma stand up comedy za legends
Yeah.
Yeah.
kwa keja, you guy.
Mm.
You guy, unajua nikiwatchiki comedy huwaga nafukuza watoi because unajua ni adults.
Mm. Mm.
Yeah.
So nikiwatch Dave Chappelle na nimefukuza Chappelle kwa hao, huwaga inamchanganya sana
Yeah.
Mm.
because he's not allowed to watch.
Not allowed to watch his namesake.
Jo.
Yeah.
Nakumbuka kama last week nilikuwa naelezea ile inaitwa Richard Pryor. Hiyo jina yake because naiambia nataka kuona Richard Pryor nipate some inspiration, nataka ukanyage huko.
Mm.
Sira iko. Ira ya.
Si niko hapa.
But nimekuwa tu nikiwatch ile kujiinspire tu. Unajua hao ni wasee naheshimu sana, nimename watoi wangu after hao.
Yeah.
So nimekuwa nikijitayarisha pia mentally, you guy. Unajua 14 years ni miaka mob. Hata kitu unajua kudu kaa swimming ama driving, kikaa sana waga unachanganikiwa.
Alafu iya nishai notice hii raiyaa iliishi karibu na Wajaka for so long mpaka ikaamua naming style za Wajaka. 'Cause nyi wasapa mnaga hizo za kuname watu tu, like unachukua majina tu za someone famous unapatia, unabandika tu mtoi wako.
So long as ni first name.
Yeah, si ndio?
Mm. Mm. So long as ni first name, but inakuangaria kiasi cause unajua pia wasapere sana sana, because of watu wapeleka watoi baptism, they opt jina isiende sana na mse personal, but jina ikuwe ni maybe from the Bible and something.
Ila chukua zote mbili. Kusi uchoma jo. Mlicheki majuzi jo British Bulldog achuodho.
Mm.
Nilicheki. Nilicheki hata arifu yangu.
You guys unakumbuka British Bulldog?
Eh,
Namkumbuka ule wa Reso.
Yeah.
eh,
You guy, nakwambia, unaona hiyo kitu umesema?
eh.
Yaani mabuda karibu wote Githare.
Mm.
Tulikuwa na Bill Clinton, yani walikuwa tu wana name kiraya, you guy.
Yes, ninakwambia. Bill Clinton Otieno.
Juu nakumbuka ile time yenye Barack Obama 2008 aliingia.
I hope Mm.
You guy. Ulikuwa na Obama karibu wa saba jo.
Mm.
Kuna hizo hata si kuna raya. Hizo raya zote zilipatia watoi majina zote tatu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni kitu kutoka nikiwa mtoi.
Mm.
Yeah.
Barack Hussein Obama. Yaani raya hata
Lakini
Yeah.
haijaweka jina yake.
please, please usiniambie ulifanya the unthinkable. Usiniambie kuna mtu aliitwa Bill Gates.
Nini? Bill Gates yuko.
Ujakani?
Bill Clinton, Bill Gates,
Bill Gates ajomoka.
Yeah, yenyewe jo.
Bezos.
Sikia ira.
You get that?
Hana niko sure hata kuna Jeff Bezos na.
Ay.
Bill Gates language in poverty.
Alafu cheki hata saizi Ian,
Ayo na stress mtoi jo.
Unaona kuna buda.
saizi kuna Elon Musk Obonyo anazaliwa. Yeah. After, lakini let's go back to era ya comedy.
You guy.
Yeah.
So kwa nini uliamua kuname watoi? Why specifically Dave Chappelle na Richard Pryor?
Dave Chappelle of course, ni Dave Chappelle alizaliwa ile time yenyewe raya ilikuwa, unajua nilikuwa nimerank sana alafu ilikuwa imepotea. Sijui alikuwa, so nilikuwa na assume ameacha comedy, nikaona msee since nampenda wacha nine mtu wa toi, nine mtoi wangu Dave Chappelle. So nakuga tu na Dave Chappelle na jina yangu Kibe.
Yeah.
Na huyu mwingine ni Richard Pryor na jina yangu Kibe. End of story.
Hawana middle names.
Oh, okay.
Z.
Yeah, kuna Kamau, Gamau.
Mm.
Z.
That's rare for okay.
Hiyo ni. Hizo zinakuwaga hivyo, inakuwaga hivyo.
Mm.
Juu nakumbuka hata chuo Chappelle ni ngumu kusema na Pryor ni ngumu kusema.
Mm. Priyo.
So Pryor anaitagwa Brian. Mamode umuitaga Brian. So nishazoea hata ocha, hata mother umuita hivyo.
Yeah.
Brian. Huyu Chappelle of course ako na nickname yake Chege.
Oh, okay.
Chege ni Grand Mbuyu. So ye mother umuita hivyo. Juu mother naye alingoa, lazima amuite hivyo.
Okay, na hii nini stand up, what to expect nini? What are you planning to talk about?
Stand up you guy itakuwa fiti of course, family life you guy, family lazima. Na you know everything entertainment tutaongelelea kidogo politics. Of course mahali nimekuwa nimejisunda na wale wase wenye wako in their 40s wakam in their numbers because tutakuwa tunaongelelea vile life waga kana change you guy. Unajua 40 you guy, unajua 40 ushtua mtu kidogo.
Yeah.
Mm.
Sijui kuhusu madem lakini machali najua.
Yeah.
Machali you guy, unajua 40 ndio unaanza kuona kanywele ka white somewhere.
Yeah.
Kama wewe ni raya hizi za huku hivi.
Za mob ziko everywhere.
Na zangu ziko kila pahali.
Oh, zako ziko everywhere.
Hata sehemu nyeti jo you get.
That's why nataka sunbathing. Okay.
So hiyo ndio zile miaka zenye God sasa ndio kuambia.
Mm.
You're getting closer to me you guys.
You guys.
Juu unajua sisi Africa tuna believe nywele ya white ni uzae.
Yeah.
Sijui kwa Walami, but hapa Africa ukianza kuona kanywele hiyo ni kwa machali, kwa madem sijui.
Yeah. But I think au pia ni the same to a certain degree, wana feel the same. Yeah. So mtu anza kuona hizo nywele za white, unajua tu hapa tu my youth is gone.
Si unaona raya kaa hii inaenjoy ndevu za black, you guy. The next decade, you guy, ngoja.
Yeah.
Hata hii ticket ikiwe nini?
Yeah, utaona.
Eh?
White.
Eh.
Yeah, I don't care. Itakuwa tu.
Yeah, unajua pia I think susahau.
Yeah. Hizo ni cause hapa hivi kwa nini kuna like 2 4 hairs na zisha turn color.
Eh.
Yeah, I can't wait pia ndevu zianze kuturn cause nitakuwa na appreciate I've seen a time yenye wasi wengi seeing a new day, don't take it for granted.
Eh. Eh. Yeah.
So white hair inaonyeshananga, yeah, inaonyeshananga huu umekapitia and you've made it.
Yeah. Alafu pia lazima tukuulize, you guy, kwa nini kunaona kuna tikiti zinaenda for 5000 shillings? You guy, have you forgotten where you're from?
5,000 shillings.
You guy.
Z, you guy, 5,000 shillings ni meet and greet, and of course kuna ile inaitagwa front row. You guy, front row inakuga ni fiti, you guy, sababu unajua ni kimbao utaweza kuona. Unaweza kuona everything in 3D.
You guy, Johnny gani? Why are you being rapey on stage?
You guy, ndavaa ngoza kaa nne. You guy, unajua si, unajua mimi ni single dude, you guy. Na single dudes sometimes body inaweza shtuka ukiona dem na uko kwa stage uko, oh God, tena urudi tena. Uambie raia msijali niko single.
Oh God.
Lakini nitakuwa nimeweka maji pale. In case body ianze kuchemka nikunywe tu maji.
Yeah. Against mambo inachemka.
Yeah.
Inachemka. Yeah. So sisi of course ni raya tushakuja stand up zako zote. Si ulikuwa ile
Yeah.
Yeah, nilikuwa Lions, nilikuwa ya Kani.
Alliance ulikuwa? Yeah.
Actually mimi nilikuwa kwa gate.
Yakani.
Zote nani ya Lions.
Alliance.
Ya Kani nilikuwa pale ndani.
Yeah. Yeah, so si tushaenda stand up za hii raya isiyo ya kawaida, na kile tunaweza kuambia jo, it's worth every cent, every coin that you'll spend on it.
Yeah.
Vile hii raya imesema, ni VIP ni 5K, hizo hazina kununua mapema ama late. Alafu kuna normal tickets, ukinunua mapema ni 1500 shillings. Alafu at the gate zitakuwa 2000 shillings, si ndio?
Yeah.
Venue ni Kenya Cinema. Yeah, so alafu hizi tickets I think zitakuwa available from later this week. Tutakurushia hiyo link baki umecheki. So we are looking forward to seeing this raiyaa isiyo ya kawaida, aka the dude of Nare, the dude of fire. Irayoga inachoma kuchoma. Make sure umetokea in big numbers, tuone kama hii raiyaa itachoma jo. Yeah.
You guy lazima nichome. You guy lazima nichome. Unajua round hii nimenotice pia stand up comedy imeanza kuenda chini. Kuna time ilikuwa juu kidogo lakini sasa imeanza kuenda chini. So ni poa niingie nichangamshe watu kidogo.
Yeah, unataka kudo that Kenya versus TZ thing, yeah?
Ah, sasa sifanyi.
Azizi si ni vile ilifanya industry ikachangamka kidogo.
Yeah, imechangamka kabisa. So nataka niangushe moja. Niko sure kabisa ma stand up comedian wataanza ku come through. Kenya kuna ma stand up comedians wengi sana.
Alafu after hii ni another 14 years you get.
Z, you guy. Z, because mtu kaa Chappelle ako very talented. Ni boy mmoja anapenda comedy sana. So nataka nifanye ndio nimuinspire. Richard of course pia ni kaa kijana kako fiti. Kuna talanta yake pia ni msmart. So nataka nifanye ni inspire maboy because wakianza kujiuliza mbona waliitwa hizo majina, wanaweza ona nikiperform waone angalau at least tumeunderstand ni kwa nini tuliitwa majina za kiraya.
Yeah. Alafu raya moja huitoka Chappelle jo waga photocopy hii raya. Ushaona kichwa jo. Yaani you guy hapo.
Eh?
You guy hata hiyo raya ungeipeleka DNA test. Hata ungetaka because ni wewe.
Eh.
Yeah.
Utafika pale waangalie tu wako hii kichwa hii. It's not a lot of people that have this head. Yeah, but vile tunaambia raya jo, ni kitu tuna look forward to. December 16th itakuwa katikati ya CBD. Tell a friend to tell a friend, come with a lover, si ndio?
Yeah.
Come with a friend. Even tokea na even your parent, because at the end of the day hii raya vile imesema itabonga juu ya mostly adult stuff.
Yeah.
Itabonga juu ya marriage, itabonga juu ya family. And pia jo msikue zile raya mnakuwaga, oh, hakuna stand up comedy Kenya, na mkipatiwa chance ya stand up mnaanza za ovyo.
You shy away and then mnaanza kuichapa
Yeah. Alafu unaona,
Kujeni, kujeni, kujeni.
before it even happens. You guys just come and experience it.
yeah.
Yeah.
This is something anafanya this at that time.
Yeah, this is the third special.
So now both of them zimekuwa, they were very good.
Yeah.
They were very good. So Mi niko na trust na era ya.
Tokeni.
Yeah, kuzata nini, I think ile kitu tutafanya ni kama mtu yoyote hajawatch special era anaweza enda kwa inakuaga kwa YouTube yangu, but I think at some point I need kuipull down uweke kwa website yako. You guy unafaa kufua website, ni pull waseweke kwa website alafu waicheki hivo.
Yeah, ndanza lakini
'Cause hey, you guy ilikuwa stand up kali sana.
Ya kwanza of course, tutakuja najua kuna AI itakuja kutokea sound because sound yake ikuwagi fiti.
Hatukuirecord jo.
So siku ile kutakuwa na AI ya kutengeneza sound ya ku clean up because sound yake inakuwaga chafu.
Kwani unakuwaga na yote? Ya kwanza uko na yote?
Niko na yote, you guy.
Uko na yote ichape tena. Sound gani you guys? The jokes are still funny. Unajua ni kitu moja I think Kenya mistakes we make ya Kenya ni the fact that ati kitu kishapita zizi stand up you can keep performing the same thing over and over.
Ndanda of course unajua sana nataka nirudi with some new material and then sasa
Yeah, we fanya hii. I think fanya hii, ukishafanya hii utupatie hiyo ingine jo. Mi niko ready kukuandikia all the major notes kwa hiyo ingine. Uichape tena 'cause ilikuwa kali sana.
Nilikuwa nataka sasa nikirudi saa kupiga stand up, wase wakama waone show. Itakuwa show refu, almost like an hour, of course, ama more than an hour. Nikisharudi sasa naweza fanya material zenye nilikuwa na do back in the days because unajua hizo material bado ziko, kuna watu Githare, ghetto ni ile ile, shida ni zile zile.
Yeah.
Unajua stand up is all about, unajua, laughing at our problems.
Yeah. Yeah.
Mashida zetu, you guy, tunazichekelea. Juu kama sahii, you guy, unajua sasa nikiwa single boy, you guy, at this age, kana ninukia mbaya, you guy. It is smelling every corner.
Okay. The only thing is not smelling of, it's not smelling of sex. Okay, you guys. So yeah, wacha tukumbusha wase. Coming soon, Rapcha the Scientist live December 16th at the Kenya Cinema, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Tukimalizia tukikwambia iko nini.
Ekone.
Iko nini.